Asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise God, church.
Mnafurahi kuwa katika nyumba ya Bwana?
Are you happy to be in the house of the Lord?
Nafurahi kukua hapa, nashukuru Mungu kwa hii nafasi.
I'm happy to be here and I thank God for this chance.
Okay. Kwa haraka nitasoma Biblia just for 5 minutes. Tutafungua katika kitabu cha Hesabu.
We're going to read in the book of Numbers.
Hesabu 21 verse 8.
Numbers 21 and verse 8.
Ndachanganya Kiswahili na Kizungu venye tu Mungu ataniwezesha.
Amen.
Hesabu 21:8. Mmefika?
Numbers chapter 8, 21 and verse 8.
Chapter 21 verse 8. Okay, na nitasoma. Bwana akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba na umweke juu ya mti. Yeyote aliyeumwa na nyoka anaweza kumtazama akaishi tena. Amen.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu anajua nyoka wa shaba ni nani?
Everybody know the snake.
Nani anajua nyoka wa shaba ni nani?
Who knows?
Okay. And real quick nitasoma tena Yohana 3:14.
I'm going to read John chapter 3 and verse 14.
Yohana 3:14 inasema, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anaabudiwa kuinuliwa juu. Amen.
Amen.
So tumejua nyoka wa shaba ni mwana wa Adamu.
Amen.
Hii wakati ambayo nyoka wa shaba iliinuliwa ilikuwa wakati ngumu sana kwa Waisraeli. Walikuwa wako jangwani, kulikuwa na nyoka ziko na sumu zinawauma. Alafu wakaanza kulilia Musa, tufanye nini, tufanye nini? Mungu akamwambia Musa, uinue nyoka la shaba.
Amen.
Ukiangalia hiyo nyoka utapona. Sijui ni nini inaendelea kwa maisha yako saa hii, sijui ni shida gani uko nayo, ni matatizo gani, sijui ni nani unaangalia ukiwa kwa shida.
Amen.
Sijui ni mama yako, ni baba yako. Kulingana na vile nilikuwa nasoma hii verse, ni kama Mungu angetaka angewaambia, okay, Musa ni kiongozi wenu, ndio huyo muangalie. Kama ni pastor wako ako hapo, najua wengine hapo walikuwa na baba na mama, wangewaambia muangalie huyu ndio kiongozi wenu, lakini aliwaambia inua nyoka wa shaba ambaye ni Yesu umwangalie. Kwa ile shida ambayo uko nayo, shida unapitia, matatizo, kila mtu kwa shida unapitia, utaenda upitie kwa mchungaji, upitie kwa nani, lakini at the end of the day ni Mungu ndo wa kumwangalia. Sio mtu mwingine yoyote. Utatafuta, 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 lakini ina feel ni kama hii time Mungu alikuwa na mtu yoyote hapo wa kuchagua kusema muangalie huyu, muangalie huyu. Hakusema hivyo, alisema muangalie nyoka wa shaba. So on this day ni kukukumbusha tu, hata kama ulikuwa umepitia so much, umeanza kutafuta niangalie nani, niangalie nani, kumbuka tu hakuna mwingine wa kumwangalia. Amen.
Amen.
Amen. Bwana awabariki.